Za halmashauri ya mji kwa mwaka wa fedha 2022 2022 2023 ili taarifa hii ifike kwa CAG, na ninaamini pia kwa mujibu wa taratibu ni lazima ili iwe taarifa rasmi ni lazima ipitie kwenye kamati ya fedha na hatimaye kupitia kwenye baraza la madiwani na hatimaye kesho kwenda kuwasilisha kwenye ngazi za juu.
Naomba kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Masasi niwasilishe taarifa ya hesabu za halmashauri ya mji wa Masasi kwa mwaka wa fedha 22/23. Taarifa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ina kurasa 5 na vipo pia viambatanisho vitano vya hesabu hizo. Niendelee kuomba radhi kwamba hatukuweza kupata nafasi ya kuvitafasiri ili viweze kuwa kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo niendelee kuomba radhi, hatutajirudia, jambo hili halitajirudia tena.
Ya tarehe 30 mwezi wa 6 23, halmashauri ya ina madeni yenye thamani ya milioni 299,830,461 kwa mchanganuo ufuatao. Moja, imetuanishia kwamba madeni ya wazabuni milioni 98,347,050 na madeni ya watumishi milioni 121,113,400. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa kuunga hoja ya Mheshimiwa Manjela, diwani wa kata ya Temeke, kuhusu madeni ya wananchi, kwa sababu kama hayako kwenye kumbukumbu kwamba tunadaiwa, ina maana ile swala nichukulie kwa wepesi sana, ila kuna kitu ambacho ni kizito na chenye umuhimu, maana sisi ni wawakilishi wa wananchi kuhusu madeni ya halmashauri yanayodaiwa. Halmashauri ya Masasi inadaiwa na wananchi kuhusu kuchangia stendi mpya. Tulilipa kiasi kidogo sana. Nafikiri ndio tulikuwa tunadaiwa kama milioni 1 na kitu. Nafikiri madeni tulipa ni kama ni theluthi ya lile deni. Karibu asilimia 70 haijalipwa. Sasa tulikuwa tunatarajia katika madeni ili kutia uzito kwa madeni ya wananchi hapa lingeapia kwamba tunadaiwa milioni kadhaa na wale wananchi. Lakini ukiona inapita hivi wanasema tu madeni ya watumishi milioni 121. Wazabuni milioni 98. Yale yanayodaiwa na wananchi. Na kama sisi kama serikali, kama wananchi tungeenda kama wanadaiwa kwenye mabanda tunaenda kuwafungia. Kwa nini leo hii wasiwekwe hapa tukaona kabisa wawakilishi wao kwamba tunadaiwa, na tunapouliza kule mtaani kusema kweli kwenye vikao tumepitisha katika rasimu ya mwaka huu tunadaiwa kwa.
Ni diwani wa viti maalum, natokea katika kata ya Jida. Kuhusu swala la Tukula stendi, wale wote wanaodai, leo tumefikia mwafaka wakafanye marekebisho, kwa sababu kwenye bajeti tulishaweka, huu mwaka wa pili tumeweka kwenye bajeti, lakini wakuu wa idara tunashangaa hawalipi wale watu. Kwa hiyo tumefikia mwafaka, wakifanya marekebisho nakala watupe sisi madiwani, baada ya hapo walipe hela zao, kwa sababu ni kipindi kirefu sana toka mwaka 2014 mpaka leo hakijalipa. Kwa hiyo tumefikia mwafaka tulipe hela za watu.
Ila uhalisia ni kwamba vikao rafiki vinavyoendelea, hapo ndipo pa kuendelea kuweka mkakati baada ya kuwekwa humu vihakikishwe vinalipa. Ila nadhani nyongeza tumepata kwa Mheshimiwa Nachunga kwamba vitakapo, yani kiambata ambacho kitakachowekwa ambacho kitaonyesha idadi hii ya fedha, basi angalau ufike kwa Mheshimiwa Mwenyekiti pale uionyeshe ikiwa inaambatana na hii.